Inspekta Jenerali wa Polisi David Kimaiyo ametangaza picha ya mshukiwa wa shambulizi la hiyo jana katika matatu moja iliyokuwa ikitoka Eastleigh kuelekea mjini Nairobi.
The police wish to point out through the preliminary investigation some known characters have been identified, including one Hussein Nur Mohammed, who had previously been charged and released on bond. However, he failed to appear in court and a warrant of arrest is in force.
Hata hivyo, amemtaka yeyote aliyemwona au atakayemwona kuripoti kwa kituo cha polisi. Hospitali hii ya Guru Nanak ilikuwa fimbo ya karibu msiba wa jana ulipotokea baada ya gari lililokuwa likitoka Eastleigh kuelekea mjini Nairobi kulipuliwa.
We received around 28 casualties, 26 to 28 casualties. We have been registered. We have stabilized most of them, and since they had a very bad injuries, we had to transfer them to Kenyatta and Aga Khan.
Tulifululiza hadi katika hospitali ya Kenyatta ili kujua namna majeruhi walivyokuwa wakikabiliana na masaibu yaliyowapata. Emmanuel Mbithi mwenye umri wa miaka 29 alikuwa akitoka kwake Kariobangi Kaskazini akielekea mjini alipokumbana na mkasa huo.
Sa wakati nilifika Pangani, ilibidi nibadilishe magari. Sa ndio nilisimamisha mati moja, mimi nikaingia nikapata kuna nafasi ya mtu mmoja. After 5 minutes nikasikia mlipuko na nika lose fahamu. So nikawa pale kwa hiyo state ya kulose fahamu, ndio nilikuwa nasikia watu wanapiga kelele, "Saidieni, saidieni." Sikujua mimi kama nimeumia.
Mlipuko huo uliotokea jana jioni ulisababisha vifo vya watu 8, 4 walifariki pindi baada ya kisa hicho, wawili walifariki wakipokea matibabu na wawili walifika hospitalini wakiwa wafu.
Tulipokea wagonjwa 7, mmoja alifariki, alifika hapa amefariki na tumewahudumia. Ingawaje tuko overstretched, lakini the hospital imeweka mechanism ya locum. Tumeita nurses na madaktari waliokuwa leave na nurses from private setup wamekuja kutusaidia.
Watatu waliruhusiwa kwenda nyumbani, wawili walifanyiwa upasuaji huku mmoja akitarajiwa kuenda theater. Mkasa huu unafanyika baada ya ule wa Wajir uliofanyika siku ya Ijumaa ambapo mlipuko ulisababisha mauaji na kuacha watu kadhaa na majeraha wakiwemo 7 walioletwa katika hospitali hii hiyo jana saa 9 alasiri. Shambulizi la hiyo jana linatendeka karibu miezi mitatu baada ya lile la Westgate lililowafisha watu 67. Iwapo litathibitishwa kuwa la kigaidi, itaashiria kwamba vikosi vya usalama vina kazi ya ziada ya kupambana na wahalifu wenye lengo la kuvuruga amani nchini. Victor Wetende, Citizen Nipashe.